Kuna kitu ambacho ninaamini kwamba Mungu anakusudia kumwambia mtu, yaani Mungu anakikusudia kumwambia mtu. Ninataka nikazungumze, inawezekana nisome vifungu vingi nikawa tuna quote ili kuokoa muda kwa dakika 20 chache, lakini ninatamani tukazungumze kidogo kwenye habari ya kusudi, lakini sehemu ambayo nataka tuiangalie sana ni hii ambayo watu wengi huwa wanaita safari ya kujitafuta. Japo wengine wanasema, unasemaje unajitafuta, kwani ulipotea? Hiyo inaitwa safari ya kujitafuta, wengine wanasema safari ya kujipata. Na nataka tuguse kidogo kwenye mapambano ya hatima, kwa maana ya baada ya kuwa umejipata, umejua unakokwenda, si rahisi kufika kule ambapo unategemea kufika. Nimekuwa nikisema wakati wote kwamba maisha yako yanaanza kuwa na thamani mara tu baada ya wewe kujua kusudi la kuwepo kwako duniani. Ndio maana watu wanaoamini katika mafundisho mazito huwa wanasema maisha hayaanzii siku unayozaliwa, yanaanzia siku unayojua kwa nini uko duniani. Kwa hiyo unaweza ukaishi miaka hata 20 haujawahi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu siku zote hizo ulikuwa unazurura, unazunguka, unaenda huku na kule. Sasa katika maisha ambayo utakuwa unaishi kwa huo wakati, hapa katikati Mungu atafanya bidii nyingi kukujulisha ni kwa nini amekutaka. Shetani ataendelea kufanya bidii kila anayoweza kukupoteza kutoka kwenye kile ambacho alidhani kwamba Mungu amekuwekea. Kwa hiyo huwa kuna mapambano, sawa, ambayo yanakuwa ni mapambano kabisa serious kwenye ulimwengu wa roho, japo kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukaona hakuna kinachoendelea. Tunaelewana? Mtu mmoja akawa ananiambia, yani ukweli ni kwamba maisha huko nje yanaendelea, si ni sawa? The fact kwamba sisi tumekaa hapa, kama kuna wacheza mpira wana mechi yao wanacheza, si tumekaa hapa, kama kuna watu wana event yao wanaendelea. Tumekaa hapa, kuna watu wako vitivoni, maisha yanaendelea. Na ulimwengu wa roho hivyo. Yaani ukiwa kwenye hii side ya maisha unaweza ukafikiri hakuna kinachoendelea, ila uhalisia ni kwamba kuna vitu vingi vinaendelea kwenye habari ya maisha yako. Mungu anajaribu kutumia kila namna, kila njia kukujulisha kwa nini upo, na shetani anajaribu kila namna kukupoteza usijue kwa nini upo. Tunaelewana? Ndio maana tunasema kama maisha basi yanaanza siku ambayo utatambua kwa nini upo na ukaanza kufanyia kazi, maana yake maisha halisi ndio yanaanzia hapo. Kwa hiyo nawaambia watu kama kuna kitu kinaitwa mapambano halisi yanaanzia pale. Sawa? Mtu ambaye hajajua kusudi lake ha experience attack za shetani. Sio, unaelewa? Ukisikia anasema shetani ameniattack, amenishambulia, kiuhalisia sio shetani aliyemshambulia, ni ufahamu wake ndio umemshambulia. Shetani from the moment haujajua kusudi lako, haujui unachokifanya, hana cha kukushambulia kwa sababu hauna mahali unapokwenda. Unaelewa? Maana yake tunasema kusudi ni directions, utumishi unaofanya ni speed. Sawa? Shetani haogopi speed. Sawa? Nimeamka asubuhi, nimeandika kitabu, jioni nimefika hapa, nimeonana na mwalimu fulani, amenijua, ameniambia atanialika kanisani kwake. That's not an issue. Wala shetani hawezi akakuattack. Unaweza ukaenda ukahubiri na vikahubirika na vikapendeza. Alafu ukaona ukisikia mtu anakuambia anapitia majaribu, shetani ananishambulia, unasema wewe una imani. Mimi shetani anigusi. Kwa nini akugusi? Hauna direction, hauna mahali unaenda. Kwa haimsumbui hata kidogo. Yaani kuona kwamba eti akuzuie, sasa akuzuie for what? Kwa nini akuzuie? Anazuia nini? Kwa sababu wewe hujui unapokwenda. Maana yake possibility ni kwamba anytime and now utapotea. Kwa hana cha kutafuta. Kwa mapambano halisi, hata attack za shetani zinaanzia hapo. Mfano wakati fulani nilikutana na mtumishi mmoja ananiambia mimi, yani alikuwa anasema anaelezea namna ya kufundisha somo. Akasema nikipewa nifundishe somo la spiritual attacks, spiritual warfare, akasema nitalifundisha vizuri sana kwa sababu ndio eneo ambalo nimepambana sana sana kuliko watumishi wengi. Akawa anajizungumzia, anasema yani maisha yake hataki kupambana mara shetani kuja kukaba na nini, maisha yake. By the time anaongea, sure kabisa mimi sikuwahi ku experience hiyo attack kabisa. Sio, unaelewa? Sikuwahi, yani shetani aje tupambane. Tupambane nini sasa? Anataka nini? Sikuwahi. Na nilikuwa naishi na nilikuwa nafanya vitu vingi. Nawaambia watu, sio kama nilikuwa nimekaa kinyonge. By that time mimi ni miongoni mwa watu ambao tulipata neema. Sasa hivi naona kuna mtu unakuta yuko chuo tayari anatoka kwenye posta na nini, mimi ndio nilikuwa hao watu. Niko pale sasa hivi nasoma, lakini Coed wananialika, wananipa semina pale ya Injili, sijui social wananialika, sijui unaelewa. Lakini mpaka huo wakati nilikuwa hata sijui kusudi. Can you imagine? Na kiukweli nilikuwa najua. Na hiyo ndo ajabu ambayo mimi inanipaka mzigo sana kufundisha kusudi. Nitalifundisha kusudi hata mara 500 kwa sababu ninajua kuna watu wengi wanajua hapo hawajui. Sijui unaelewa? Shetani anaweza kukumisplace. Sijui unaelewa? Ni sawa sasa hivi password ya simu yako wewe labda ni 1 2 3 4, sawa? Shetani anakuja anaweka 1 2 kwenye 3, anaweka 8 afu 4. PC itafunguka, simu itafunguka. Ndio the same. Kwa mwanzo ni kusudi lako kabisa, mwisho ni kusudi lako, ila katikati kuna kodi imechezewa. Automatically unacho perform sio cha Mungu wala hakina matokeo. Na unaweza ukatoka kule ukajivunia na mambo mazuri yanaweza yakatokea kwenye maisha yako ukafikiri ni kwa sababu umefanya kusudi lako. Kumbe wala ile imetokea tu wakati na bahati umpata kila mtu, imekupata na wewe. Tunaelewana? So I was those people, yani nilikuwepo kwenye tunasema miongoni mwa hao watu ambao mwanzo wa kusudi langu uko clear na mwisho uko clear, ila katikati kuna kitu kidogo kidogo sana shetani alikichengesha. Si unaelewa? Nilikuwa najua kwamba nina mzigo na vijana. I knew that from, yani tangu niko mdogo nilikuwa najua kwamba napenda kufundisha. Yani mimi mara ya kwanza nimekuwa inspired na mahubiri yalikuwa ni mafundisho. Wale wainjilisti walikuwa wanawasha moto, wanawasha moto. Mimi hata nilikuwa si enjoy. Ila mwalimu anavyoelezea, huyu jamaa anavyoongea, hivi na mimi siwezi kusimama pale na mimi nikavisema hivi vitu. Unaelewa? First, na mimi ndio hiyo sasa. Nilipoona nimevipenda, nilienda nikaona platform rahisi ya kupata ni shuleni. CASFETA. Nikamwambia kiongozi, Jumaa ngapi ilikuwa tunaibidi Alhamisi, nikamwambia Alhamisi nitahubiri mimi. Yeye akasema hamna shida, utahubiri. Nikapewa pale muda, haya karibu. Nilihubiri dakika 5. Na surely nilikuwa sina kingine cha kuongea. Siku hiyo watu wasiopenda ibada walifurahi kwa sababu ibada iliisha mapema, hamna cha kufanya. Nikaelewa kumbe hivi vitu ni vigumu, lakini nakuonyesha walimu nilikuwa right, vijana nilikuwa right, lakini nafanya nini na vijana? Nawafundisha nini? Kulikuwa kuna kitu hakiko sawa, si unaelewa? Lakini matokeo nilikuwa nayo, kufanya nilikuwa nafanya, na vilikuwa vinatokea na vinafanyika. Sasa kwa nini sipati attack? Ndio swali ambalo nataka na wewe, kama unachokifanya ni kitu sawa sawa kabisa, kwa nini ushambuliwe? Kwa nini hauna maadui? Kwa nini hauna watu wanaokupinga? Si unaelewa? Yaani kwamba shetani tu ameona akupe wewe free, yani kwamba wewe nenda tu. Au unahisi kwamba una upako kuliko akina Mwakasege, kuliko kina Apostle Arome Usai, yani wewe ni better than wao. Sasa kama Apostle Arome naye anasema akiingia kwenye mji na yeye anashambuliwaga, anasikia nguvu za giza. Who are you? Ambaye unaweza ukaingia kwenye mji ukalala usingizi mzuri. Shetani hakugusi kwamba wewe ni malaika Mikaeli labda, si ndio? Kwamba shetani anajua wewe ni moto. Huwezi ukajua tu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Si unaelewa? Unagundua kuna kitu hapa hakijakaa sawa, yaani unatakiwa ujue. Kwa hiyo mimi pia ile kuona kwamba sishambuliwi, I thought kwamba mimi nina neema yangu binafsi. Mungu hajaniweka kwa ajili ya mapambano mapambano. Kwa yule mtumishi mwache apambane, ila mimi sitakiwi kabisa kupambana. Ndio nilikuwa naishi hivyo. Sawa. Mimi nataka niseme siku zilienda. Sawa. Shukuru Mungu. Nimesema kwamba Mungu ataendelea kufanya juhudi, kufanya bidii. Yaani unaona hata hili fundisho ninalofanya leo hapa ni miongoni mwa bidii za Mungu. Yaani kuna mtu hapa anajua asingekuwepo. Sijui unaelewa. Na by then kama angesema eti watu wote wanaonifahamu wahudhurie, marafiki zangu wote wahudhurie, ni wengi. Ila kuna watu wengi walikusudia kuja afu wakashindwa. Ila umebreak umekuja, Mungu akusaidia umekuja. Inakuta tena ni aina nyingine ya fundisho ambayo Mungu anaituma kutaka tu kukujulisha, kukupa ile changamoto kwamba hebu fikiria zaidi kwenye hili eneo, hebu ongeza nguvu kwenye hili eneo. Naelewana? Kwa hiyo mimi Mungu alijaribu kutafuta sehemu nyingi za kunipatia. Na bahati mbaya sana nilizaliwa na wazazi ambao walikuwa very strong. Kwa mimi kwa asili, yani bila Mungu ni mtu strong. Yani bila hata Mungu, yani ile tu sishtushwi na taarifa, siogopi vitu, naweza kuyafesi maisha kwa sababu nimekuwa naona wazee wangu wanakaa sokoni tunapambana. Yaani wale wabeba mizigo wale wakubwa wale anakubebea mzigo afu anakudai hela, humpi na unamkatalia stoi. Baba akasema ni stoi, dogo nitakuua, unamkazia. Kweli siwezi kuogopa mili na nini, unaelewa hiyo? Kwa hiyo Kuna mambo mengi Mungu alikuwa anatumia. Unajua hizi majaribu, vikwazo, vitisho ni njia pia Mungu anazitumia ili ukiona vimekushinda mtafute closet ukamtafute. Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa vikija na vipangua kwa sababu niko strong, sawa. Ila Mungu alipata sehemu. Kai, Mungu ni wa ajabu. Akagundua mahusiano ndio the only area anaweza akanipatia. Na mimi naambia watu, mimi nafundisha mahusiano na yasifu. Kwenye mahusiano kule ndio mahali ambapo nilipigwa tukio, afu nikakaa chini nikasema, am I not a servant of God? Unalielewa hilo swali? Kwamba je, mimi si mtumishi wa Mungu? Na kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa nini naingia kwenye mahusiano na mtu, Mungu ananiacha, tunakaa siku kadhaa, miaka mitatu, unasomesha, yani hafu kusomesha, unajua ile ana kitu kule chuoni, unalipa, unafanya, unapambana, hafu kusomesha, alafu naachwa. Am I not a man of God? Hilo swali hilo sasa ndio likanipa kwenda kwenye closet. Nikasema Mungu nakuja. Nilipoenda ndio nikagundua kwamba yani kwanza jibu la swali langu aliniambia tu, wewe mke wako yupo, alishaandaliwa tayari, just wait, atakuja. Then wewe sasa hivi usiwaze kabisa kwanza mahusiano, twende nikuonyeshe. Yalianza kufunguka mambo, nikaja kugundua kuna ndoto moja nimekuwa naiota karibu kila baada ya wiki, wiki mbili. Ndoto inafanana, yani ndoto inafanana mpaka nimeikariri kiasi cha kwamba nikiwa ndani ya ndoto nikiona hiyo ndoto najua mwisho wake. Sijui mnaelewa? Kwa hiyo nakuwa naanza kuwa expert kwenye ile ndoto. Ilikuwa ni ndoto moja, naona ndege kubwa linakuja, yani ndege kubwa ya maana, watu wanaicelebrate, ni ndege kubwa inakuja hivi. Sasa ndoto ya kwanza nilikuwa naogopa, nasema hiyo ndege ilivyokaribia na kwangu, ndege ikaanza kuyumba ikaanguka chini. Na I was like, wakati inaanguka nilijua nakufa, nikakimbia sana. Ila nikashangaa ilivyoanguka hakuna kilicholipuka, lakini nilikuwa naogopa hata kusogea. Baadaye ilivyokuja the same tena mara ya tatu nikawa hadi nimekaa na watu naambia, unaona hiyo ndege inayokuja hivi, ikifika hapa inaanguka. Na watu wanasema, itakuwaje? Usikimbie, hata haifanyi chochote. Ni ndege kubwa ikiwa juu, ila ikishuka chini ni toi. Toi kabisa ya kuchezea watoto. Sasa ndio nilikuwa naota inajirudia inajirudia, yani sielewi. Siku nilipotafuta sasa kukaa, ndio maana nikikuta mtu anadharau mifungo, mimi namdharau. Sawa. Kwa sababu gani? Namuona kuna kitu hakijui. Nishasikia mtu mmoja anasema, nyie prayer gathering mnaombaga tu. Yaani kila siku mifungo, mifungo, mifungo. Mtu ana doubt yani. Kwa nini tunaomba eti sana? Hiyo tunazidi sana, it's okay, si ndio? Wewe una doubt kwa sababu tunaweka mifungo sana. Ishi. Kwa nini una doubt? Wewe una shida gani? Na wewe ndio miongoni mwa wale watu ambao una shida mahali. Sawa. Mtu ana doubt hiyo yani. Mwingine anasema eti kwani kama mnafunga simfunge tu huko wenyewe, kuna haja ya kutengeneza tangazo. Sasa tutawaalikaje wengine? Wewe utajuaje? Yaani kwani hicho cha kudoubt? Kwani sisi tumetengeneza tangazo tukaposti, tumekulazimisha kuview? Si wachane nalo. Ufanye mambo yako, una shida gani? Unagundua hawa ni watu ambao bado hawajajipata kwenye makusudi yao. Kwa hiyo yani wanadanki danki, akikutana na mtu njiani anataka amvamie. Unaelewa? So katika yale maombi nikarealize maana ile ndoto. Mungu akatokea pale akaanza kuniambia, Frank, wewe unafanya masiara. Yaani nilichokutengeneza kufanya na unachokifanya sasa ni two things different. Sawa. Anaanza kuniambia mambo ya ualimu. Prayer Gathering ndio ilizaliwa kule. Hii Prayer Gathering unasikia huko ndio nilitolea. Sawa. Hii si Project Daniel unasikia hii. Huko ndio Mungu ananiambia. Ndio ananitazamisha mambo ambayo ninaweza nikayafanya. Vitu ambavyo ninaweza nikavileta. Sijui unaelewa. Wanaonijua wanajua. Those days sio kama nilikuwa sifanyi, nilikuwa ni Mkristo, shetani bwana. Anaharibu kodi sehemu ila mwanzo na mwisho sawa sawa. Fikiria kusudi langu nilikuwa naamini mimi nilikuwa nimesema kuwapa elimu vijana ili kuwawezesha kuzifikia ndoto zao. Si unaelewa? Mungu akaniambia ili kusudi la kuwapa elimu sawa, ili yani ni lile lile tu, ni kwamba unatakiwa upeleke mafundisho kwa vijana ila sio kuzifikia ndoto zao. Mungu akaniambia kuzifikia ndoto zangu wakati nawaumba. Unaelewa tofauti? Kwa hiyo ukianza kumfundisha kufikia ndoto yake na ukimfundisha kufikia ndoto ya Mungu, unaona, unaelewa? Hadi kichwa cha somo kinabadilika. Kwa sababu hapa Mungu ndo the first. Huyu anataka afuate yale ya Mungu. Ila hapa yeye ndo first. That's the difference. Kitu kidogo tu hivyo. Ila kilikuwa kimemake big difference. Ndio maana mimi watu wanajuaga makusudi afu ni uongo. Sasa nataka niseme nini? Kutokea pale nikajua. Sawa. Nilivyojua nikaanza kupractice. Hai, eti vita vikaanza kuibuka. Nikashangaa serious yani.
Hivi unajua mimi vita vyangu sasa havikuwaga vya mapepo na mashetani. Mimi vita vyangu vilikuwaga vya wananchi, watu live kabisa hivi. Kuna watu nilikuwa ni mabrother, we are sharing a lot. Naanza kupost, anaambia sasa wewe naye na maombi. Hayo maombi ya nini? Hidi siku nimepost ile kwamba tunataka michango tukafanye ibada. Anasema Frank umeharibika, tafute Mungu. Umeanza kuaibia watu fedha. Fedha za nini? Akaniblock. Sisi hadi sio status yake. Unaona hivyo vita? Yaani ni watu ambao ni wananchi ndio wakarise. Maana naambia watu kwenye mapambano ya hatima, siku utakayojua exactly nini unatakiwa ufanye, ndio utaanza kuona watatumika hata watu. Sawa? Ya, ndio maana naambiaga watu it's clear, hata mwenyekiti wako anaweza kutumika. Yaani unaweza ujue kabisa baba yako anaweza akatumika, mchungaji wako wa kiroho pia anaweza akatumika. Hatusemi hivyo kwamba ukamdharau baba wa kiroho, ila nasema hivyo ili nikuongezee boldness na courage. Once umemwamini kwamba huyu ni Mungu amesema, just go there, nyoka, sawa? Itafanya, itawezekana, iwezekanaje? Itawezekana tu, sawa? Itawezekana tu, yani itawezekana tu, sawa? Itatokea tu. Mimi nilikuwa sio mtu wa maombi, naambia watu ndoto yangu kubwa ilikuwa kuwa mwanamke mwana maombi. Nimekuwa yudo, nilikuwa mwinjilisti. Katika session nilikuwa napenda nilikwenda kule Imani kuombewa. Nikifika kule nakuwa naangalia mabinti walioko pale, nani hapa anafaa kuwa mke, kwa sababu nasema mimi najiona sasa nina huduma kubwa ila sio mwombaji. So I can't go without prayer. So I need to get prayer woman mmoja ili awe ananibeba nikiwa injili na nini, kananiombea kule kale kadada. Ndio ilikuwa ndoto yangu. Siku kusudi nilivyochange nikagundua hii kumbe natakiwa kuomba ni mimi, sio huyo. Unaelewa? Kwa hadi vigezo, unaona? Yaani kuna vigezo unaweza ukanitajia vya mwanamke unayemtaka, nikivisikia najua mambo mawili. Moja, hujui kusudi lako. Mbili, wewe ni mtu wa mwilini. Yaani wewe sense yako ya kuamua mambo sio roho wa Mungu, ni mambo ya kimwili kabisa. Mtu anaanza kabila fulani, yaani hata Mungu akiniambia nitambishia. Alafu mtu akisema hivyo, hujua hajawahi kumsikia Mungu. Wale waliowahi kumsikia Mungu, maidia Mungu sauti yake hata ikiwa ya upole bado inatisha. Yaani hivi, yaani Mungu aongee uongee. Nani amewahi kupata ujasiri? Yaani Mungu akaongea akaongea. Anastaki nani? Nyie. Yaani Mungu anaweza akaongea kwa masiara, kwa upole, ila sauti yake ina utisho fulani ndani yake. Unaelewa? Kwa hiyo kuna hayo mambo. Sasa hiyo safari ilitoka kule kwenye Biblia pia Mungu akawa anatazamisha watu ambao siku walipojua what they have ndio siku walianza kuface challenges. Joseph, Yusufu alizaliwa akakua kama watoto wengine. Sijui unaelewa? Hakukuwa na chochote. Ila once a time Mungu alijaribu kumjulisha Yusufu nini kusudi lake, nini anapaswa kukifanya. Yusufu alipoota ile ndoto akawaambia ndugu zake. From that day vita ikaanza. Ndugu waliokuwa wanampenda, mdogo wao wa damu, wakamuinukia. Sijui unaelewa kwamba kwenye pambano la hatima kaka yako anaweza akatumika eti kaka wa kuzaliwa. Sijui unaelewa hicho? Kaka ndio wakapambana. Sijui umeelewa hicho kitu? Moses alikuwa mpaka akawa mtu mzima miaka 40. Hauoni sehemu Moses amepambana na mtu wala amepata shida na mtu, si sawa? Lakini Musa siku ile kiu yani inachemka ndani ya kitu anachopaswa kufanya, kwa sababu tayari Mungu amekiweka ndani, hata kama ukijua unaweza ukajikuta unaanza kupractice. So akiwa kwenye practice zake akaenda akaua mtu. From that day Musa tena hakuwa Musa. Si unaelewa? Musa hakuwa Musa tena. Vita vilianza. Biblia inasema akakimbia ili asiuawe. Nini hiyo? Ni mapambano, si sawa? Mmeshawahi kuona mahali popote pale panaelezea Sauli alipigwa viboko kabla hajakutana na Yesu? Nani ampige? Wa kazi gani? Kwanza alikuwa mtu wa heshima. Ila alipokutana tu na Yesu, picha linaanza kwenda tu kwa wanafunzi, wanafunzi wanamuogopa, wanafunzi wenyewe. Mnakumbuka aliteremshwa kwa kamba, si ndio? Ukutani. Unaona hiyo? Nini? Jamani, nimejijua yani nimepata direction, limeanza kwenda. Shetani anakuwaga serious. Mimi naambia watu shetani ana hadi malaika wa kukodi, yani anakodisha hadi malaika kwa kuhakikisha. Malaika wa kukodi si wale watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wa Mungu ila hawajakaa vizuri. Shetani anakusanya na wale na wenyewe wanaingia na wewe. Kwa hiyo unaona ni watumishi wa Mungu wao wanipinga, kumbe wamekodiwa bwana. Siku hiyo wako wanacheza ndondo. Mnajua ndondo? Ndondo mnaijua? Wewe ile wanacheza ndondo kwa shetani siku hiyo. Kwa hiyo wanakuinukia, wanakupambania wewe. Nini kimetokea? Kuna kitu jamaa Ameanza kuifuata. Haiwezi kuwa rahisi. Unaelewana? Nini na maisha hapo wakati namaliza, once umejua, ukafahamu, ukaanza kuchukua hatua, vita ni lazima. Sawa? Vita ni lazima na inapaswa tu uwe mtu ambaye ni hausumbuliwi na vita. Wakati mwingine mtu wako wa karibu zaidi ndo anaweza akageuka. Si unaelewa? Yule ambaye Daudi anasema angekuwa tu mtu wa kawaida hata nisingewaza. Anasema lakini rafiki niliyekula naye pamoja ananinulia kisigino. Si unaelewa? Huyo rafiki ambaye umekula naye pamoja ndio anaweza akaungana na watu wabaya wako kusema mambo yako, kueleza tabia ambazo kiukweli hauna, kutengeneza vitu ambavyo havipo. Sawa? Unajua shetani ni master katika masuala ya uongo. So shetani kutengeneza uongo wowote kukuhusu, hiyo ni eneo lake ni la msingi. Kwa hiyo unaweza kukuta yakatengenezwa maneno yakapita. Nini kinatafutwa? Ushindwe njiani. Sawa? Ukwame mahali, uishie katikati, usisogee. Nasikia hiyo kwamba tie mtu moyo, yani kama umejua kakitu na umeanza kukafuata, hata usikutishe, nyoka. Sawa? Nyoka na uwe na moyo mgumu kweli. Sawa? Nyoka, kuwa na moyo mgumu. Unajua Mungu akiwa amekuita atathibitisha, ila kama hajakuita utajijua mwenyewe. Sijui unaelewa? Yaani kama amekuita atatembea kuthibitisha, ila kama hajakuita itajulikana tu kwamba wewe haukuitwa. Hayo maono ni yako binafsi, na hizo njia unazozipambania sio za Mungu. Tunaelewana? Ila kama ni uhakika ni yeye, mapambano yatakuja, ila struggle, fanye vizuri. Sawa? Nenda mbele, piga hatua, kuwa na courage. Sijui mnaelewana? Ushuhuda tu mfupi. Mwaka huu sisi Prayer Gathering tumepanga kuwa na ibada 8. Ila moja ya mambo ambayo Mungu sasa ameniambia tu jana, ameniambia huu mwaka ni mwaka wa shule kwenu. Shule kwetu kivipi? Anasema kupitia hizi ibada mnazofanya nitawafundisha mambo mengi kuliko mnavyodhani. Na viongozi wangu wakikaa wakifanya tathmini wanasema ibada nzito kuwahi kutokea ilifanyika Mbeya mwaka huu. So tunatembea tunaenda Iringa, tukakutana na somo jipya ambalo hatujawahi kulikuta mahali. And we were like, God, can you do this? Ha! Jana tulikuwa Singida, it's a new thing. Sawa. Leo Dodoma, it's a new thing. Yaani ni experience ambazo hatujazizoea. Tunaona vitu ambavyo hatujawahi kuviona. Nini Mungu anasema nataka niwape shule. Hizo shule lengo lake ni kutuimarisha. Ila nataka nisemee hii ibada. Yaani viongozi wangu walikuwa wananiambia kwamba kuna muda walikaa wakashauriana chini kwa chini kwamba tumface mwalimu, tumwambie kwamba hebu tuahirishe hii ibada ya mwezi wa 6. Sijui unaelewa? Let's postpone this, tutafanya hata mwezi wa 9. Nini shida? Kwanza wenyewe wakiangalia uchumi wao hauoni. Umeelewa? Kwani shetani anakaa na huo uchumi? Ameona hawa jamaa wamejua mahali wanapowekeza na wanachokifanya sasa ni kusudi halisi. Kwa uchumi unapigwa, sawa. Na hapa ninaposema hivi nasikia kuna watu hata hapa wako uchumi wao unatikiswa hivi. Kadri unavyoendelea kufanya ndio uchumi unavyotikisika. Na shetani anakutishia kabisa kwamba jana nilipiga 2, leo napiga 4. Haina shida, sawa. Ni nini? Ni vita zinaamka. Kwa wao tu they were like, kwani tusiahirishe bwana? Kwa sababu hawazioni hela, hawaoni, yani sijui umeelewa. Mimi hapa ni mtu na courage, sawa. Naambia watu ukikuta mimi nimevunjika moyo, natakiwa ujue dunia imefika mwisho. Ila uweza amini, Project Daniel 6 wiki iliyopita nilifika sehemu nikasema, Mungu, au tuachane na hii Project Daniel 6. Tufanye tu ile ibada ya Singida afu tukalale zetu. Yaani hii ibada ambayo umekuja hapa. Sijui unaelewa? Kwa nini? Viliamka vitu. Sijui unaelewa? Viliamka vitu. Kwa sababu mwisho wa siku unasikia watu ambao una expect ndio audience ambao Mungu anawakusudia, kwa sababu hii Project Daniel ni maono. Mungu anaowataka ni wasomi, ni watu wa vyuo, sawa? Alafu wakati huo unaambiwa chuo hiki kwenye mitihani, chuo hiki wana ratiba hii, chuo hiki na yaani mwisho wa siku unakuja kurudi kutafuta kote unagundua hakuna chuo hata kimoja kinaweza kikatokea au kukaja. So I was like, sasa Mungu kuna faida gani ya kufanya na ikiwa hao wanachuo hawatakuja? Si unaelewa? Kwa hiyo ni I was about ngoja niahirishe, na nilikuwa najua hawezi kunipinga, wangesema tu mwalimu kama wanaamini tu ni Bwana amesema. Kwa kama ni Bwana amesema tuachane naye, sawa? That day I had to take hiyo bold steps. Nimekumbuka nilikuwa ndani heavy, Siwezi kula, nimepika chakula lakini sijisikia hamu ya kula, sijisikii kufanya chochote, ninajisikia tu nikae yani. Sawa. Good luck at least huyu dada wangu anafuatilia movie za Nigeria. So kuna movie alishare na mimi siku moja, akaniambia hiyo movie hiyo hivyo. So that day nikasikia hebu iangalie hii movie. Ah, ile movie nikakutana na majamaa ya imani, kwa hiyo yani kwa vile walikuwa wanaita Journey of Faith. Naona mtu eti wameacha kazi kama kikundi, yani watu wameacha kazi, wanaenda eti mji mwingine kumtumikia Mungu. I was like, hivi hawa jamaa ujasiri walionao kweli mimi naufika hata robo? Nikasema ngoja niende na huu ujasiri, hata niwe tuna asilimia 20 ya ujasiri wao tufanye sawa. Lakini si unaona, si watu si mmekuja, tumejifunza hapa na mwalimu, asingekuja tungeyapata wapi? Haya ninaongea ungeyasikia wapi? Unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi. So shetani alikuwa anatikisa kuona nini kitatokea, nini kitafanyika, ila Yesu ameshinda tena, si ndio? Tunaambiaga Yesu ameshinda tena. Yesu ameshinda tena, lakini kakwambia kwamba mwisho wa siku fanya kama Mungu yupo, utaona, atakuthibitishia, utaona mwenyewe. Sawa eh? Utaona wale wanakamati walioandaa ibada, they know it. Mfano mtu kama Kelvin Njumbo anajua. Yaani kuna wakati alikuwa anaenda anapiga simu sehemu, anapewa majibu magumu kweli, mpaka anaambia mwalimu wapigie mwenyewe, wapigie wewe, ongea nao wewe. Yeye amemshinda yeye. Ila Mungu ametusaidia. Sawa. Kwa hiyo ni project analysis na tunamaliza. Neno limeisha. Mtakatifu wa milele, asante kwa ajili ya neema yako na kutukuza Mungu mwema. Asante kwa ajili ya kile ambacho umenirejeshea kilichokuwa katika moyo wangu. Najua Jehova kwamba hao wote ni watu ambao Mungu umewaweka kwa ajili ya kazi yako, na siku moja huko mahali utawaita. Wanaweza wote wasiwe wachungaji, wote wasiwe mitume, wote wasiwe walimu, lakini Bwana kila mmoja kuna mahali utamweka. Mwingine atapiga vyombo, mwingine atakuwa shemasi, mwingine atafanya kile chochote ambacho anakiweza, lakini yote atakuwa katika utukufu wako na yote atakuwa katika kukuinua wewe, Mfalme wa milele. Naomba Jehova Bwana ukawe na wao wakati wa shule, wakati wa magumu, wakati wa mapambano, Mfalme.